Makonde ni mtu ambaye hataki kabisa kupoa. Harmonize ameviteka vichwa vya habari kweli kweli sasa hivi pia, na kila unakopita ni stori za mtu mzima Harmonize, Harmonize. Lakini pia kwenye suala zima la mapenzi ndio sehemu ambayo ame take over sana baada ya hizi siku mbili ngapi kutoka stori ambazo zilikuwa zinamhusisha yeye Harmonize kudate na Rushaina, ambaye huyu Rushaina huyu ni Rushaina ni ex wa Manara ama amewahi kuwa mke wa Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ambapo juzi kati pia kuna clip zilipostiwa zikisindikizwa na macaption ambayo yalionyesha wazi kwamba hawa watu wana ukaribu ambao umepitiliza. Sasa bana, kutokana pia na hayo mambo yameendelea kwenda mbali zaidi, na utakumbuka si mara ya kwanza Harmonize kuhusishwa kudate na Rushaina. Kipindi cha nyuma kabisa pia alisha kufanya hivyo, na alionekana Rushaina nyumbani kwa Harmonize. Baada ya kuonekana pale nyumbani kwa Harmonize, basi mambo yakawa ni mengi na vitu vikawa pia vimeongelewa vitu vingi sana, though hawajawahi kuongea popote kwamba yes we are dating ama we are not dating, lakini pia kilichokuja kuonekana ni ule ukaribu ambao walikuwa nao. Sasa ni kama vile wame juzi kati wakawa wameishia pale ambapo wameendelea pale ambapo waliishia baada ya Rushaina pia kuposti video clip akitoka kumpokea Makonde na wameonekana pia kwenye ndinga, unajua zile akishikana mikono nini ndani ya gari. Sasa hii imekuja baada ya mtu mzima pia Harmonize kuonekana pia akiongelewa sehemu mbalimbali juu ya mahusiano yake, na sasa hivi baada tu ya kuachana na Kajala kama amekuwa ni mtu ambaye ana mahangaiko. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali, sasa kama Harmonize na Rushaina vipi kuhusiana na mpenzi wake huyu hapa ambaye ni mpenzi wake Mnyarwanda huyu hapa, inakuwa vipi tena? Unajua yani vipi kuhusiana pia na huyo mpenzi wake ambaye anamposti kila siku anaitwa Fiona, inakuwa vipi? Yani amemweka kwenye kundi gani na itakuwaje? Sasa kuna kitu ambacho amekifanya Harmonize, ameamua kupigilia mstari ili pia watu sasa waache kuongea kile ambacho wanakiongea kwamba yeye ana date na Rushaina. Amemposti bebi wake ambaye pia amemsindikizia na caption mbalimbali za malovedovi. Kuna hii hapa ameanza na kopa, alafu amemposti Rushaina ambaye amesimama eneo fulani ambalo ni beach, unajua kama alikuwa sehemu fulani ya hoteli, alafu mguu mmoja ameuinua juu. Baada ya hapo akamsindikizia na caption ambayo inasomeka all been looking for, unajua. Lakini pia kuishia hapo, akaja akamsindikizia na caption nyingine kwenye posti nyingine tena aliyomposti huyo hapo mpenzi wake, akaandika kibongobongo labda Uwoya au Mobeto, alafu akacheka, alafu akaandika ndio hizi level za Mina Spartan kwa mbali na Queen Ru, akimaanisha Rushaina. Lakini pia akaendelea kuandika Sanchoka pamoja na Posh Queen, hata kama pia na wakubali vipi, ila anawazidi urefu. Fedha kesi hamfikii kwa sura, ndio sikatai, inatakiwa siku amuone Mimi Mars ili ajue bongo kuna watu watu, unajua zile na kitu ambacho pia amekiandika Harmonize na hii inaonyesha wazi, inawezekana pia Harmonize kwa kufanya hivi ni vile tu kumkomesha ex girlfriend wake ambaye ni Kajala Masanja, na ni kama vile ni kijembe kwa Kajala, kitu ambacho pia kimeenda viral moja kwa moja pia kwamba ni kijembe kwa Kajala, na anamsifia bebi wake Yolo kwamba hakuna mwanamke mzuri wa kumzidi, unajua zile. Sasa yeye ameamua kumpa sifa pia mpenzi wake kwamba hajaona watu wa kumzidi, ila kibongobongo pia amewafananisha na baadhi ya hao celebrity wengine ambao wamewataja, lakini pia Kajala hayupo hapo. Kwa hiyo ni wazi iko hivyo kwamba Harmonize ameposti ama amemposti huyo mpenzi wake ili pia yes of course watu wameendelea kuonyesha vile ambavyo pia wanaamini katika moja na mbili kwamba huenda ni kweli Harmonize ameamua kuzama, lakini unakumbuka kwa nini wanasema amezama kwa mtoto mzuri huyu hapa kutokea pande zile pale za Rwanda? Ni sababu pia mwanzoni tu wameanza mapenzi yao, Harmonize akamvutia range ndinga hii hapa akampatia mtoto mzuri. Kwao ni wazi kwamba anamuelewa, unajua lakini pia katika kuposti hii Ni katika kupigilia msumari na kuificha zile story ambazo zinaendelea kwamba yeye anamdate Rushaynah. Lakini pia nimeona taarifa kutokea kwa Rushaynah naye ambaye ameweza kukanusha taarifa hizo ambazo zinaendelea, ambapo yeye ameandika taarifa kupitia Insta story yake. Sasa taarifa, mimi Rushaynah kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye page mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajab ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake Pool Party. Yote yaliyofanyika au niliyoyafanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya page. Sisi ni marafiki tu, asanteni. Hizo hapo pia, huo ni ujumbe ambao ameuandika Rushaynah. Lakini pia nimeona comments za baadhi ya watu. Kuna huyu anaitwa Nguzo underscore za watoto ameandika bado hujasema na utasema, afu akaweka emoji ya kucheka. Alafu official underscore mrefu akasema wanaanzaga hivi hivi kukanusha, mwisho wa siku imo. Amina 115 yeye anasema kwani shida ipo wapi? Nyote si masingo au? Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lilian underscore Kimakule yeye ameandika friend for benefit, mnanyanduana bana, du noma kweli. Yes, watu wameweza kuandika comments mingi na comments nimeona mingi sana zikionyesha kabisa kwamba raia hawajakubaliana na kitu ambacho amekiandika Rushaynah kuhusiana pia na hayo mahusiano yake yeye pamoja na mtu mzima Makonde Harmonize. Though Harmonize pia kwa kuposti tu picha za mpenzi wake, hii imeonyesha wazi ni kwamba hayupo kwenye mahusiano ya mapenzi na Rushaynah kama ambavyo pia watu walikuwa wanadhani, lakini kama ambavyo tumeona Rushaynah kitu ambacho amekikanusha ama taarifa ambayo ameitoa ya kukanusha kile ambacho kilikuwa kinaongelewa mtaani, lakini pia yale ambayo ameyafanya Harmonize kumposti mpenzi wake na kumsifia kwamba hajaona mrembo mwingine wa kumfananisha naye, labda hao kidogo wanamfikia ambao wamewamention, akiwemo wakina Irene Uwoya, kina Posh Queen, unajua na imetafsiriwa kwamba moja kwa moja ni kijembe kwa huyo ambaye ni ex girlfriend wake ambaye ni Mama Paula. Hapa namuongelea Kajala Masanja. Bana, noma kweli. Mastori yamekuwa ni hivyo na vitu vimekuwa ni vingi kweli kweli, yani mambo hayapoi town, watu hawataki kabisa kupoa na kuboa. Big shout out kwako wewe ambaye umeendelea kufuatilia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari mtoto.